Kuelimishana kwenye ndoa kwamba mama yuko na mume wake lakini anajitahidi kutoka nje. Pia umewafundisha watu wengi ambao wako kwenye ndoa, japokuwa ulikuwa umeandika mwenyewe, ulisema tu ni kitu ambacho kilikuja. Uliwaza pia kwenye kugusa kwenye masuala ya familia zaidi.
Ya, niliwaza. Na kingine nilichokifanya, nilitaka kuimba wimbo kutokana na generation ambayo tuko nayo. Mimi nimekemea kwa herufi kubwa. Ningeweza kusema labda kwenye shoga nisitaje shoga. Sawa. Ningeweza kuficha ficha maneno, yani ukali wa maneno nikaficha, lakini nikaona haitokuwa na maana kwa sababu kuna kila namna ya kukemea. Mimi nimeona nikikemea kwa herufi kubwa nitaeleweka zaidi kutokana na kizazi cha sasa kilivyo.
Dulla, nakumbuka mara ya mwisho nimefanya na wewe interview pale ilikuwa Sport Arena, uzinduzi wa Sport Arena. Uliniahidi hichi ambacho unaweza kusema kwamba bwana, mimi kila siku endayo kwa Mungu na idea zaidi ya 100 kichwani kwangu.
Kweli.
Unahisi umepewa power gani na Mwenyezi Mungu kwenye utungaji wako?
Hiki ni kitu special kabisa. Naamini yani hamna msanii wote wa Singeli. Yani hakuna msanii wa Singeli mwenye ubongo kama wangu. Bro, hakuna. Si umeelewa? Yani mimi ubongo wangu hakuna msanii wa Singeli anayeweza kuufikia. Idea yangu mimi moja ni kama idea za wasanii 10 wa Singeli. Kwa hiyo sisemi kwa kuwadharau, ni kitu ambacho hata wao wenyewe wanaamini kabisa kwamba bwana kweli kama yupo anayebisha aje aseme kwamba Dulla hakuna, mimi nawaza kuliko wewe, sio noma. Bro, mimi nafikiria sana. Mimi nimeishia la 7C tu. Unajua la 7C? Yaani mwalimu akiamua anaingia darasani, akiamua ingia. Lakini imagine vitu ninavyofanya. Ingekuwaje kama ningefika labda ma form 4, ma form 5 huko. Yeah, kwa hiyo mimi ni genius mzee. Yaani inabidi tu ifike time wasanii wakubaliane na hilo. Sasa wasanii wa Singeli wakubaliane na hilo na wanipe heshima yangu. Yeah, wala haizuru wala sio kama itawafanya wao waonekane sio wazuri, no. Lakini iko hivyo. Kila sehemu kuna kuwa na mtu special. Ndio maana kwenye mpira tuna Samatta, umeelewa vizuri, na maeneo mengine kuna kuwa na yule namba moja. Yaani hiyo haikwepeki mzee wangu. Kwa hiyo hivyo.
Umekuwa kipenzi sana cha Diamond kwa miaka mingi. Diamond alikuwa anakuchukulia kama mdogo wake. Watu wanajiuliza maswali sana, mbona sasa hivi Dulla tuone ule ukaribu yeye na Diamond? Wana tatizo gani? Watu wanatamani kujua kutoka kwa Dulla, kuna shida yoyote baina yako na Diamond au kuna kitu gani ambacho sasa hivi Dulla anakifanya tofauti na mwanzo?
Unajua mwisho wa siku sio Diamond. Nafikiri Diamond kwa vile anaonekana kwa sababu ni star na nini. Lakini wapo watu wengi nilikuwa nao nyuma kwenye maisha yangu. Ikafika time wakawa hawapo tena. Sawa? Mungu ana kawaida ya kuna watu wanaweza akawaleta, kuna mwingine analetwa kwa sababu fulani ana play part yake, part yake ikishaisha anaondoka anakuja ku play part mtu mwingine. Yeah, niko na marafiki leo ambao mwanzo sikuwa nao, nilikuwa nao tunatoka shule wote tunarudi nani na tukaidiana kabisa urafiki wetu hautakuja kufa hata tukimaliza shule, lakini leo sipo nao mwanangu. Wengine natokea tu mara moja moja tunakutana kwenye show na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokuwa na ukaribu na Diamond sidhani kama ni dhambi au ni kosa. Sawa? Madam yeye bado yupo, anafanya kazi zake zinaenda na mimi nafanya shughuli zangu zinaenda basi, lakini sidhani kama kuna ubaya. Yeah, sidhani kama kuna ubaya. Yeah.
Umekuwa ukiwaimba sana watu Dulla, na huogopi kabisa kumtaja mtu kwenye nyimbo zako. I mean, mpaka uliweza kuandika Lavalava wanamloga pale Wasafi, ndio maana huenda mambo yake hayaendi. Watu wakajiuliza Dulla ana uhakika gani kwamba huenda Lavalava naye amepigwa kitu pale Wasafi?
Unajua WCB ni lebo kubwa sana. Na unapokuwa WCB una kila sababu ya kufanya vitu vyako vikaenda. Sawa? Wapo watu mtaani wanapambana sana na wanawish kuwa kwenye lebo kama WCB, wanaona da nikiwepo pale nikifanya kitu unyama. Kwa mtu kama Lavalava, mimi najua uwezo wake. Mwamba anaimba sana. Yaani Lavalava anaimba. Yaani Lavalava ni biashara ambayo imekamilika. Lavalava ana sauti, anaandika. Yaani ajue kabisa asije kaona Dulla kaniimba labda anikubali, hapana. Mimi tukitoka hapa sasa hivi tukienda kwenye gari yangu, magoma Lavalava yapo, nimedownload kabisa yapo kwenye Android. Sawa? Kwa hiyo Lavalava ni mtu ambaye kwanza ana sauti nzuri. Cha kwanza, Mwamba anajua kuandika, ni mtunzi mzuri sana Lavalava. Mwamba anaimba miziki yote. Lavalava akiamua kukupigia magogaga, sijui mavitu gani yale, sijui okota, yani usiombe. Mwamba akiamua kuimba mapenzi kama mtu ambaye anaumiza ndo kabisa. Sasa why inakuwa kuna muda vitu vyake kama haviendi? Yaani sio Lavalava yule ambaye mimi namfeel kwamba ai wane mwanangu akitoa goma limeondoka. Kwa mimi hapa sasa, kwa wasanii wengine watachukulia labda ile ni lebo, sawa labda lebo na utaratibu, mwezi huu labda unaenda na huyu, mwezi huu unampumzisha huyu. Kwa mimi naona kabisa Mwamba kapigwa chuma. Kwa mimi sasa nazungumzia mimi kama Dulla. Kwa mimi naona kama ana akili sawa, Ataweka mic pembeni, atatafuta kilinge, ajitazame. Kama atani mind, ani mind. Mimi nimemsanua kwa njia ya wimbo. Kama ataona mwanangu kaongea, hebu ngoja kwanza. Umeelewa sio? Ngoja nikajaribu kujitazama. Sasa akishaenda kule atakachoambiwa ndo atakasema dai bwana yule Makabila yule ni noma sana. Kwa ni hivyo. Wala sio kama namchukia Lavalava, mwanangu nampenda kinoma sana. Namsikiliza muda wote. Ila leo hata nikipost Insta hapa nasikiza goma Lavalava ndo nikata mnafiki umeponda. Nitapata hizo comment ya.
Tumeona sasa baada ya nyimbo yako kwenda pale na watu wameipokea na imani hata Diamond Platnumz amekisikia kile ambacho Dulla huenda alikigusa.
Diamond sio nisikilize.
Jana ngoja basi kwanza Dulla. Jana Diamond ameamua kuposti na kuonyesha Lavalava and then akaweka rainfall, yani kama mvua ya Lavalava inakuja. Huenda hata ile nyimbo ilikuwa imemshtua Chibu ile akaona mpaka Dulla akasema wacha tumsogeze mtoto tena mjini.
Diamond uzuri wake bwana. Kuna Diamond, kuna Lavalava. No, kuna Diamond, kuna Rayvanny. Diamond na Rayvanny ni wasanii ambao wanamsikiliza kila msanii. Yaani wewe uko zako Mbagala huko umeachia singeli. Unajua dai singeli. Hii singeli haijamfikia hata platform. Haijamfikia hata fulani. Kumbe watu wanaifuatilia. Yaani mtu kama Diamond, Lavalava naona nilishashuhudia mara kadhaa. Wanajua nyimbo nyingi. Yaani kila nyimbo ikitoka wanaijua, wanafuatilia. Na mimi nimekopi vitu vingi sana kutoka kwao. Kuna vingine mpaka leo navitumia na vinanisaidia. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuniambia Diamond hajasikia vita huko ni kitu cha uongo kwanza.
Kitu cha uongo sasa.
Ni kitu cha uongo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kama kasikia na kasikia lile pande la Lavalava, sidhani kwanza kama ni dhambi. Ni kama tumemshtua kijana, asijisahau Lavalava sio mtu wa bata sana, aoneshe juhudi. Muona na ni kitu kizuri pia. Ya, kwa sababu tukimwangalia Lavalava msanii mzuri, Mbosso Khan alikadhalika naye pia, Mbosso ali ujue Mbosso studio muda wote. Kwa hilo mwanangu mimi na respect sana. Yeah.
Tunataka tujue pita huku ilianzia wapi kwa Dulla.
Pita huku kwanza naweza nikasema kwa ambaye unijui utasema mwamba anaongea anatamba kwa sababu katoa hit. Kwa unayenijua utaona Dulla anamaanisha. Pita huku naweza nikasema ni wimbo wa kawaida kwa nyimbo ambazo hazijatoka. Sio, unanielewa mzee wangu? Na ni nyimbo kali. Yaani sisemi hivyo kwamba ni nyimbo mbaya, no, ni nyimbo kali. Lakini kwa madubwana yanayokuja mzee wangu ni noma sana. Mimi sikuwahi kukaaga siku ikapita nikakosa idea. Yaani kuanzia ile siku inavyobadilika mpaka siku ya pili yake. Yaani saa 6 hadi saa 6. Yaani mimi huwaga tayari kuna idea kichwani. Ila ndio huwaga nachagua kwamba hii hapa ya kawaida. Hii hapa noma. Naweza nikalala mwanangu ikanijia idea usiku wa manane, nimelala na kurupuka nenda naandika. Nishawahi kuandikaga idea ukutani. Ningekuwa dem niliandika ukutani ile kabisa. Yaani simu imezima mwanangu. Simu imezima babangu. Si ni pini vile nilichora kabisa ningekuwa demu. Si umeelewa? Kwa mtu mwingine anaweza akahisi kama namtania, lakini ni kweli.